Siku ya tarehe 10 mwezi wa kwanza 2022 nimefika hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi kimefungua mlango kwa ajili ya watu wote, yeyote ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye anataka kugombea nafasi ya uspika. Kwa hivyo na mimi nimekuja kuchukua fomu na nimeshajaza na nimesharejesha tayari fomu.
Watu wanajiuliza, wewe ni naibu spika, umekuja kuchukua fomu ya kugombea uspika, na maana kile cheo chako cha uspika sasa kitakuwaje kwa mujibu wa katiba?
Kuna maswali sasa? Kwa mujibu ya katiba, watu ambao hawaruhusiwi kugombea uspika wametajwa, waziri na naibu waziri, na watu wengine wote ambao wanaweza kuwa na madaraka wanaweza kuwa wametajwa na sheria ya bunge. Kwa hiyo naibu spika hakuna sheria yoyote ya bunge inayomzuia kugombea yeye ubunge. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu nimechukua fomu ya uspika basi nafasi ya unaibu spika iko wazi, hapana. Mimi nimekuwa naibu spika kwa miaka 6 sasa. Kwa hiyo niwaahidi wabunge ushirikiano, lakini pia niwaambie tu kwamba kazi za bunge wote tunazifahamu kwa sababu tumekuwepo kwa muda na tutafanya kazi vizuri, kwa maana ya kwamba kazi ya kuisimamia serikali tutaisimamia serikali kuhakikisha maendeleo yanaenda kwa wananchi, lakini pia tutaishauri serikali hapa na pale katika mipango yake inayoleta kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu. Na vile vile tutaweza kutunga sheria kwa kadri ambavyo serikali itakuwa inaleta miswada, lakini pia wabunge huwa wanakuwa na miswada binafsi. Hayo yote tutayafanyia kazi. Kwa hiyo niahidi ushirikiano kwa wabunge kama nitapata nafasi ya kuwa spika wao. Lakini sasa nieleze, kwa sababu umeuliza kuhusu miswada ya dharura na kwamba inakuja alafu pengine inapitishwa haraka na mambo kama hayo. Labda ni nafasi sasa ya kueleza umma namna ambavyo miswada ya sheria ambayo inakuja kwa dharura ni miswada ya aina gani. Hii si miswada ya kawaida. Kunakuwa na jambo ambalo ni lazima litungiwe sheria kwa wakati huo na bunge linakuwa tayari limeshaanza. Kwa hiyo hakuna nafasi ile ya kusoma katika vipindi mbalimbali. Kwa hiyo ukisema mswada wa dharura haimaanishi vile ulivyokuja basi unapitiliza bungeni na kupigiwa kura ya ndio basi imepita. Hapana. Unaitwa mswada wa dharura kwa sababu unajadiliwa katika mkutano mmoja wa bunge. Sasa ukisema mkutano mmoja wa bunge maana yake kuna vikao mbalimbali ambavyo vinakuwepo. Kwa hiyo kwa mfano mwezi ujao tutakuwa na mkutano ambao utakuwa na wiki 2. Sasa ukisema mswada wa dharura maana yake katika hizo wiki 2 wabunge watakuwa wakiufanyia kazi katika ngazi ya kamati na mambo kama hayo. Kwa hiyo ukiitwa mswada wa dharura haimaanishi umekuja leo unapita leo, hapana. Bado unapita katika zile ngazi zote upande wa bunge, isipokuwa ni kwamba sheria hiyo itapitishwa katika mkutano mmoja wa bunge. Hiyo ndio tofauti na sheria nyingine. Kwa hiyo sio kwamba wabunge pengine hawapati nafasi ya kuangalia hiyo miswada, hapana. Wanapata nafasi, lakini pia kanuni zetu za bunge zinatoa fursa kwamba kamati ya uongozi ambayo ni ya viongozi wote wa bunge ikikaa inaangalia kama huu mswada kweli uje kwa dharura au hapana. Kwa hiyo kile kikao sasa cha kamati ya uongozi kikijiridhisha kwamba uje kwa dharura, basi utakuja kwa dharura, kwa sababu hao wote wanakuwa wamepitia na wameona mambo yaliyoko kwenye huo mswada yanapaswa kupitisha katika mkutano mmoja.
Kwa majina naitwa Godwin Emmanuel Kunambi, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka jimbo la Mlimba. Leo hii nimeamua kutimiza haki yangu ya kikatiba ya kuomba ridhaa kupitia chama changu cha Mapinduzi ya kuwa miongoni mwa wagombea wa nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini nimeamua kugombea nafasi hii? Kwa sababu sifa ninazo na uwezo wa kuongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninao. Uzoefu tu kwa ufupi ndani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, nimewahi kuhudumu kama katibu msaidizi wa CCM wilaya kule Kilimanjaro Siha. Nimewahi pia kuhudumu kama mwanasheria wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5. Lakini pia kwa upande wa serikali niliaminiwa kuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Nimehudumu kwa nafasi hiyo kwa muda wa miaka 4 na miezi kadhaa, na nilifanya kazi nzuri kubwa na Watanzania wanaifahamu ya kujenga makao makuu ya nchi. Sasa mimi ni mbunge wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la Mlimba. Leo hii nimeamua kuwa spika ili kusudi niweze kulitumikia taifa langu, hasa kwa nafasi ya uspika. Ninachokwenda kuahidi Watanzania na wabunge wenzangu wa Bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakwenda kuwa spika wa viwango, spika anayezingatia haki, usawa na Na haki, usawa, bila kujali jinsia, dini wala itikadi za kisiasa. Na ndio maana nikasema uwezo ninao kwa taaluma. Mimi ni mwanasheria na shahada moja ya sheria, lakini pia nina shahada ya pili ya utawala wa umma. Kwa hiyo kielimu naona ninatosha, uzoefu upo, lakini pia na kwa sasa nimekuwa mbunge takriban kwa mwaka mmoja, na ninaamini wabunge wenzangu wanakwenda kuniunga mkono. Endapo nitakwenda kuwa spika, nitatazama kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za bunge kama hawa wabunge waliowataja wana sifa za kuwa wabunge. Endapo itabainika kwamba kwa mujibu wa sheria, kanuni za bunge na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawana sifa, basi tutachukua hatua.
Kwanza ni matakwa ya katiba, kwa sababu katiba yetu inaruhusu Tanzania yoyote mwenye sifa za kugombea ubunge anaweza kugombea nafasi ya spika. Kwa hiyo nimetumia nafasi yangu kama Mtanzania mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi kuweza kuomba ridhaa ya chama changu kunifikiria katika nafasi ya spika.
Ndio ushindani unauona,
Siwezi kuzungumzia hilo.
na pengine labda unahisi una pingamizi lolote lile?
Hapana, sina pingamizi lolote. Ninachoamini ni kwamba nitatoa mchango mkubwa katika kuboresha uendeshaji wa shughuli za bunge kwa kuzingatia katiba, kanuni za bunge na desturi. Uwezo ninao, uzoefu ninao, na nina imani kwamba nikifanikiwa kuwa spika nitaweza kusimamia shughuli za serikali na kuhakikisha kwamba taifa letu linapiga hatua kimaendeleo na kuhamasisha shughuli za maendeleo katika taifa letu.
Maeneo gani ambayo ungependa kuyashughulikia baada ya kama utapata?
Ni mapema sana sasa kuzungumzia hiyo, ni mapema sana. Kwanza ni matakwa ya katiba, kwa sababu katiba yetu inaruhusu Tanzania yoyote mwenye sifa za kugombea ubunge anaweza kugombea nafasi ya spika. Kwa hiyo nimetumia nafasi Tanzania yoyote mwenye sifa za kugombea ubunge anaweza kugombea nafasi ya spika. Kwa hiyo nimetumia nafasi Tanzania yoyote mwenye sifa